Habari ndugu wasikilizaji, leo nataka niwaletee kisa cha video moja niliyoiona ya mauaji yaliyotokea huko Afrika Kusini. Nimeiona hiyo video ya mauaji huko Afrika Kusini, nimeogopa sana. Kijana muuaji anaitwa Sibusiso Lawrence, ni mwalimu katika video yake Facebook. Anadai kuwa alimgharamia sana mpenzi wake, lakini akamchiti hadi kwenda kuzaa na mwanamume mwingine. Lakini alikubali matokeo na kuendelea kumlea mama na mtoto wake. Yaani mchumba wake yule baada ya kuzaa na mwanamume mwingine, lakini alirudisha mapenzi yake kwa yule mwanamke, akakubali kumlea yule mwanamke pamoja na yule mtoto. Lakini baada ya muda wakatengana. Kila mmoja akaanza mahusiano yake mapya. Binti akamlazimisha Sibusiso aachane na mpenzi wake ili warudiane. Mwalimu Sibusiso akakubali. Lakini leo binti akaamua tena waachane baada ya kupata vihela, jambo ambalo Sibusiso hakuridhia. Mauaji na maelezo yote yalikuwa live kupitia Facebook. Live ya Sibusiso Lawrence, binti akachinjwa kama kuku. Lakini baadaye jioni Sibusiso naye aliamua kujiua na mwili wake kuokotwa na maskari somewhere huko KwaZulu Natal. Unajifunza nini katika mapenzi? Hili ni jambo gani linatokea? Kwa nini mauaji mengi yanatokea katika mahusiano? Na hiki ndio maana tunaamua kufundisha na kutoa elimu kwa watu kwamba watambue mapenzi ya kuna muda yanaisha, na usikilize sana moyo wako unakwambia nini. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili kupata darasa linalofuata. Asante na karibuni tena.